Mtazamaji wetu, hii ni siku ya leo basi, ikiwa ni siku njema kabisa, tumepatana na msanii mwingine hapa, tukaona ni bora tukuje naye kwenye hii studio yetu ili tuweze kumhoji mambo mawili matatu. Ni msanii chipukizi, hajaanza muziki kitambo sana, lakini atajitambulisha, yuko hapa, atatuambia kila kitu ambacho kinamhusu ili tupate kujua zaidi. Karibu sana msanii, na uwe huru. Unaitwa nani? Ya kwanza kabisa unaitwa nani?
Ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Lavi Classic, jina la mziki. Na hili nililipewa tu baada ya kuanza mziki, si kipindi kirefu, 1997. Na hapo ni baada ya nyanyangu kufariki 1996, ndo hapo 1997 nikapewa jina, na 1994 nilikuwa tayari nimeanza kuitwa hiyo Lavi Classic.
Okay. Na muziki ulisema ulianza lini, ama muziki ulianza baada ya nyanyako kufariki ama ni vipi vipi? Na kuna nyimbo ambazo kidogo unaweza kutupatia ili tujue kweli ni msanii?
Kuimba nilianza baada tu ya kifo cha nyanyangu, ile siku ya matanga yake ndo nikaandika nyimbo. Kumbuka nimekuambia alifariki 1996, so mi nilianza kuimba 1994, wakati wa kifo chake. Na kuna nyimbo kama Tunaomboleza tuliandika pamoja na yeye, ilikuwa tunaandika kifo chake. Yeah, hiyo ni 19.